Baadhi ya wananchi katika jiji la Dodoma wameonyesha kushangazwa na kitendo cha kukatika mara kwa mara kwa huduma ya nishati ya umeme, hatua ambayo wamedai inaweza kusababisha kutokea kwa uharibifu wa vifaa vyao. Mwandishi wetu Tadei Tesha ana undani wa taarifa hii.
Dodoma TV imepita katika mitaa mbalimbali ya jiji la Dodoma na kuzungumza na baadhi ya wananchi kuhusiana ni kwa kiasi gani wameweza kuathirika kutokana na hivi karibuni kukatika kwa umeme mara kwa mara.
Kiukweli ni kitu cha kushangaza sana kwa hizi siku takribani wiki moja umeme umekuwa unakatika mara kwa mara, na sisi wananchi hatuelewi nini tatizo. Vitu vingi ukiangalia vinaendeshwa na shughuli za umeme. Haswa ukiangalia hata maofisini, mambo ya makompyuta nini yote yanahitaji umeme. Kwa hiyo shughuli nyingi za kijamii huwa zinalala kutokana na ukatikaji wa umeme wa mara kwa mara.
Umetuathiri sana, kwanza shughuli za kimaendeleo ulikopo na katakata, kwa hiyo shughuli za kimaendeleo zilikopo zipo down sana. Ili kwamba serikali waongee au waongeze vyanzo vya umeme, aidha kama vinawasumbua sana basi waongee na TANESCO ili umeme huo unawaka mara kwa mara.
Bwana Donasiano Shamba ni meneja wa TANESCO mkoa wa Dodoma. Hapa anaelezea sababu zilizopelekea kukatika kwa umeme mara kwa mara kwa siku za hivi karibuni.
Kulitokea hitilafu kwenye kituo chetu cha kupoza na kusambaza umeme katika mkoa wa Dodoma cha Zuzu, ambako kebo kubwa ambayo inalisha laini zinazokwenda maeneo hayo ili punch. Kwa sisi kama management ya TANESCO mkoa wa Dodoma tulianza kazi usiku ule wa saa 4 ambako tuliweza kufanya kazi, lakini kazi ile haikukamilika na mpaka kufikia jana saa 4 usiku ndo tuliweza kukamilisha kazi ya marekebisho ya kebo ile.
Pamoja na mambo mengine, Bwana Donasiano Shamba akaelezea kuhusiana na huduma ya Niconnect kwa wateja wanaotaka kuunganishiwa umeme kupitia huduma hiyo.
Kama mnavyofahamu kwamba tayari TANESCO Dodoma tunatekeleza maunganisho ya umeme kupitia mfumo wa Niconnect, kwamba mteja anatakiwa ombe umeme kupitia Niconnect. Anaweza akatumia USSD kwa maana anapiga nyota 152 nyota 00 reli, anachagua namba 4 TANESCO maombi ya umeme, anaendelea huko maelekezo.
Ni katika kituo cha kupozea umeme kilichopo hapa Zuzu jijini Dodoma, ambapo takriban siku mbili zimepita ambapo jiji la Dodoma limeshuhudia changamoto ya kukatika kwa umeme. Sasa mwarobaini umeweza kupatikana katika kituo hiki cha Zuzu, ambapo kama unavyoona nyuma yangu mafundi wakiendelea na shughuli za kutengeneza umeme katika kituo hiki. Kutoka hapa katika kituo hiki cha Zuzu jijini Dodoma, mimi ni Tadei Tesha, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.